Namba elfu ngapi? Wako maelfu na maelfu, wamevaa nguo za ombaomba, wamevaa mavazi ya kuombaomba. Sasa siku hiyo Yesu alipokuwa anapita Yeriko, wanafunzi wanashangaa, kuna mtu, sema kuna mtu, Kuna mtu alikuwa anafatwa.
Kuna mtu. Amen.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anafata avue zile nguo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini cha kushangaza, sema cha kushangaza,
Cha kushangaza.
Wanafunzi walikuwa hawaelewi. Akawaambia, jamani, tunapita kwenda Yerusalemu, hatutapita tena njia hii, ndio ninapita kwa mara ya mwisho, ninapita hapa Yeriko ili watu nao wapate upako, au watu watupe mavazi yao, waache mavazi yao ya ombaomba, waweze kuwa wana, waweze kuwa kufunguliwa macho yao, wajitambue, watambue wao ni kina nani, na waweze kupokea zile baraka ambazo waliandaliwa wana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akapita Yeriko, akafika akamwambia, jamani, tazameni, tunapita kwa mara ya mwisho, na mwana wa Adamu atatiwa mkononi mwa wakuu na makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mkononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Niwaambieni kitu kimoja, wanafunzi pamoja na kuelezwa haya yote hawakumuelewa. Na hata wewe baada ya kufunguliwa, kuwekwa huru, bado hujamuelewa Yesu. Hujaelewa mambo aliyokuitia, hujaelewa vitu alivyokuandalia. Nisema nataka masikio ya rohoni, nataka macho yangu yafunguke.
Amen.
Amina.
Tuko pamoja? Nasema na mtu?
Ndio.
Nasema na mtu?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji macho yafunguliwe, ujue kwa nini Yesu anapita Kilimanjaro, kwa nini Yesu anapita Moshi, kwa nini Yesu alipita Manyara, kwa nini Yesu alipita Rombo, kwa nini Yesu alipita Moshi, kwa nini Yesu alipita kule Ndungu, kwa nini Yesu anapita Kibosho Road leo? Wanafunzi hawakujua. Na wewe hatutaki uwe kama wale wanafunzi. Sema, sema sitaki kuwa kama wale wanafunzi.
Amen. Sitaki kuwa kama wale wanafunzi.
Hawakumuelewa kwa sababu wangemuelewa alipofufuka aliwaambia tutakutana wapi? Tukutane wapi? Tukutane Galilaya. Wakaenda kaburini kwenda kuangalia maiti. Haleluya.
Amina.
Yaani hawakumuelewa. Hata kama umeme umeondoka haina shida. Mimi nina kipaza sauti cha kutosha sana.
Amen.
Kipaza sauti changu nimewekewa maalumu. Yaani Mungu hawezi kukuita azikupe na vifaa vyote original.
Amen.
Sihitaji kupaza sauti, nahitaji kuongea original.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wanafunzi kwa kutokuelewa kwao, ni kweli hawakuelewa. Kwa sababu wangekuwa wangeelewa wasingefanya haya waliokuwa wanafanya. Walikuwa wamuelewi wako na nani, walikuwa waelewi wanafuatana na nani. Kwa maana hapo mbele tunaona mstari huu wa mbele wa kina wana wa Zebedayo, Yohana na Yakobo wanamwambia Bwana, tunataka tukuombe kitu. Mwana mkubwa, tunaomba tukuombe kitu. Yesu akasema, nini hicho mnataka kuomba? Mnataka kuomba nini watoto wenyewe? Akamwambia tunaomba. Na kwenye kitabu cha Mathayo 20 mstari ule wa 17 maandiko yanatuambia mama yao na hao watoto wa Zebedayo, mama na watoto walienda kwa Yesu wakamwambia, Bwana, tunaomba mmoja wetu akae mkono wako wa kuume na mwingine akae mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Wameshajua Bwana Yesu ni mfalme, anaenda kwenye ufalme wake.
Amen.
Na wanataka ubinafsi waende wao peke yao. Rafiki yangu, Yesu alisema naenda kuandalieni makao. Tazama makao ni mengi. Yasingelikuwepo ningeliwaambia ya kwamba nafasi ni ndogo.
Amen.
Kwa hiyo mpige kikumbo mwenzio uingie, mpige kikumbo yule uingie. Lakini anasema